Mechi za away wanashinda sasa idadi kubwa ya magoli, walianzia kufungwa 5, wakaja sare 1, 2, sasa hivi wanatafuta 3. Simba imebadilikaje kuhakikisha kwamba wanaanza kupata matokeo away, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kipindi cha nyuma?
Uzoefu wa mashindano, lakini kuwa wafanisi mbele ya goli. Hata dhidi ya De Agosto nafikiri nafasi walizozipata zinaweza zisifike 6 au 7, lakini wamefunga magoli 3. Ni ufanisi mbele ya goli na wanacheza kwa utulivu zaidi, wanajua ya mashindano yanahitaji nini, na hiyo credit kwao. Kila kitu kinakuja kwa mazoea. Unazoea ile pressure, unazoea mahitaji ya mashindano. Nafikiri pia waliokuwepo tangu zamani pia wanaambukiza wengine, na ndio maana kwao inaonekana kama vile watu kusema De Agosto wepesi, lakini hakuna uwepesi wowote. Ukisema wepesi maana yake inabidi wape credit Simba kwamba wamelazimisha De Agosto waonekane wepesi.
Sasa tumeona Simba kwa kipindi cha usajili walikuwa wanaonekana wamesajili kawaida tofauti na vilabu vingine. Usajili wa watu wengi walikwenda, lakini ndio usajili ambao unaonekana sasa unaenda unafanya vizuri kuliko usajili zote hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Experience imewasaidia, lakini pia usajili wa Simba umewasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ingizo la kuendeleza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Siwasemei watu, sijui kwa nini watu walikuwa wanasema usajili wa kawaida. I don't know, mimi sijui. Mimi nilikuwa naona usajili mzuri tu. Na hata kwa watu ambao wanasikilizaga radio nafikiri watakuwa wanakumbuka sikuwahi kuwa na wasiwasi Simba kutosajili namba 9. Kwa sababu wachezaji waliokuwa nao kina Okra, Phiri, Chama, Banda, Sako, Kibu ni wachezaji ambao wanaweza kukupa yani magoli 5, 6, 7. Kwa kama ukiyagawanya magoli maana yake unakuwa na timu ambayo yes unaweza usipate labda mfungaji bora, lakini magoli kwa umeyatawanya kwa watu wengi sana na anakupa faida. Mimi ni muumini wa magoli kuyatawanya kuliko na mchezaji mmoja tu ambaye anategemea kufunga magoli. Kutawanya yale magoli. Nafikiri sikuamini kama Simba wamesajili vibaya. Siwasemee mtu alikuwa anasema hivyo ni mtazamo wake. Kwa sababu uzuri wa football umegawanyika sehemu mbili, kuna maoni na fact. Kwa hiyo kuhusu usajili kila mtu ana maoni yake na inaruhusiwa kila mtu kuwa na maoni yake. Lakini mimi sikuamini kama alisajili vibaya.
Baada ya Juma Mgunda kucheza mechi yake nafikiri ni ya 7 tokea kuichukua kwa Simba, mashabiki wengi wa Simba wanatamani Mgunda ndio awe kocha rasmi wa klabu ya Simba na wachana habari za kwenda kutafuta si wazungu si wa Morocco, wabaki na Mgunda. Mgunda amebadilisha kitu gani ndani ya Simba kiasi cha kwamba wana Simba kutamani yeye kuwa ni kocha wa milele kwenye kikosi chao kwa hivi karibuni?
Anafundisha mpira, kabadilisha kitu gani? Kwa sababu hata kocha ambaye aliondoka Zoran alicheza mechi mbili kashinda zote mbili. Kwa alichoendelea Mgunda ni kuendelea pale alipoachia Zoran tu. Na uzuri ni kwamba Mgunda alikuta timu ishafanya pre-season, ishaanza ligi na wanahitaji tu ni kwa tune tena kiasi fulani. Kwa amefanya kazi yake vizuri sana. Simba amekuwa solid, karudisha imani. Wachezaji wameanza kuwa na imani kwamba tunaweza, confidence imerudi. Hakuna kitu kikubwa katika mpira kama confidence, ndugu yangu. Unaweza ukatengeneza mbinu zote, ukawa na wachezaji wenye ubora nini nini, lakini kama kuna hali ya wasiwasi hivi timu haiwezi kuperform vizuri. Lakini saa hizi wachezaji wana confidence. Wana imani kutoka kwa kocha, wanajua kocha nini anachokihitaji. Ametengeneza muundo mzuri wa timu kucheza uwanjani kwenye kuzuia na kushambulia, na ndio maana katika utawala wake ni jana tu ndo ameruhusu goli, lakini hakuruhusu goli kabisa. Kwa hiyo uweka kwanza confidence, waaminishe wachezaji kitu kinawezekana, alafu weka mbinu zako pale. And then demand sasa work rate kwamba nataka wote tuwe tunapambana. Na inavyoonekana Mgunda sio muoga kumweka mtu benchi na kumtumia mwingine. Kampa nafasi Kennedy Juma, Mzamiru karudi kikosini, timu ina perform.
Moses Phiri, tuchambulie kidogo kiwango chake na uwezo wake, manake amekuwa ni mwiba sasa, amefikisha idadi ya nafikiri ni magoli 4 kwenye mashindano ya Champions League.
Kwa Moses sio yule namba 9 yule kabisa, yule halisi namba 9. Unaweza ukasema 9 and a half, yani in between 9 na namba 10. Na nafikiri kuna kipindi niliwahi kuongea na mwandishi wa habari kutoka Zambia, aliwahi kuniambia Phiri ana uwezo wa kucheza kulia, kushoto, mbele mwenyewe ama nyuma mshambuliaji. Nafikiri mechi ya mwisho ya ligi iliyopita alicheza nyuma John Bocco na bado akawa na madhara, alifunga goli pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza kusema ni ataka zaidi, yani ni mshambuliaji zaidi, yani maeneo yote anaweza yeye akawa anashambulia, na matumizi ya miguu yote miwili, wa kushoto wa kulia, nzuri hewani, anaweza akafunga magoli tofauti tofauti. Anaweza akafunga goli nje ya boksi, Ndani ya penalty box, mguu wa kushoto, wa kulia, kichwa, ya kuvizia, kila kitu anaweza akafanya. Nafikiri anawapa Simba kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu kama anaweza akaombea mpira pembeni, kushoto au kulia, manake anawatoa wale masenta back wa timu pinzani kwenye shape. Kwa kuna space inakuwa inafunguka labda kwa Chama ama Okra au nani kwenda kuzishambulia.
Tukia kuja kwa Juma Mgunda, Sakho nafasi imekuwa ni ngumu sana kuanza kwenye kikosi cha Simba. Kiwango cha Sakho kilishuka kiasi cha kwamba Juma Mgunda kushindwa kuwa na imani naye, kumwambia kwanza pumzika ili uweze kurejea kwenye kiwango chako.
Piga mstari hapo.
Jibu ni ndio. Kwa hiyo wana Simba ambao wanapiga kelele kwamba kocha anambania, una nini la kuambia?
Wapo wanaosema kocha anambania?
Kuna watu wanasema bwana kocha anambania, mpe sasa hata dakika 5 ngapi amalize.
Wananishangaza. Sasa kama wanaocheza wanacheza vizuri, yani kwa nini lao sasa? Ingekuwa wachezaji 12 sawa. 11 wanaocheza nafasi za mbele wanacheza vizuri, sasa utafanyaje?
Kwa hiyo
Sio issue ya kumbania, ni issue kwamba walioanza wanaanza wanacheza vizuri. Kwa hiyo yani mimi sijui, natamani kuwasikia mashabiki. Ni kama vile binadamu ndo tunakuwa na ule msemo binadamu aridhiki ama hakuna jema. Sasa timu inacheza vizuri, wanaocheza nafasi yake wanacheza vizuri, kwa nini ulazimisha sasa kucheza? Kuna kipindi ambacho katika position yake kuna watu walikuwa wachezi vizuri, yeye anacheza vizuri, ndio maana alikuwa anacheza. Na sasa hivi kuna watu wanacheza vizuri kwa nafasi yake, tufanyaje?
wamerejea nyumbani, wana mchezo wao tarehe 16 hapa wa marudiano. Asilimia kubwa anaamini kwamba tayari miguu miwili iko mbele, na tulifanya interview na mashabiki wengi wakiamini kwamba mechi imeshakwisha. Tumeona Simba waliharibu hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakatoa dhidi ya Ibsongo. Una nini la kuambia na unaamini tunaenda kutazama mechi ya marudiano aina gani? Agosto watakuja kuipindua meza kwa Mkapa.
Nafikiri Simba tayari walishang'atwa na nyoka. Kwa hiyo saizi wakiguswa na jani tu wanajua ni nini. Kwa hiyo watacheza, itakuwa ni professional performance. Yaani wachezaji itabidi wawe professional kweli kweli kwenye performance. Sina shaka nayo. Of course kufungwa kila mtu anafungwa. Yaani inawezekana kabisa. Ndio maana nimesema hakuna msamiati haiwezekani, bali kuna ugumu. De Agosto kuna ugumu mkubwa sana kuwafunga Simba, ila siwezi kusema haiwezekani. Kwa hiyo Simba nao wanajua kwamba kama sisi tumewatandika wale tatu, kwa nini wenyewe washindwe kutandika tatu? Na kumbuka kuhusu Jwaneng ilitokea hiyo, walitandikwa kwa tatu. So it's possible, yani inawezekana kabisa. Kwa hiyo Simba tayari watakuwa wanajua nini cha kufanyika.
Kocha, niseme asante kwa timu yako bwana.
Asante.